Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, tunapenda kuwataarifu wadau wetu kwamba tumefanya maboresho kwenye tovuti yetu ya TRA. Lengo ni kurahisisha upatikanaji wa huduma, pia kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia. Maboresho haya hayataathiri upatikanaji wa tovuti, ambapo bado utaweza kuingia kupitia www.tra.go.tz. Nitakupitisha kwenye maeneo muhimu ya tovuti mpya. Kwanza, tovuti yetu ipo kwa lugha mbili, Swahili, English. Ukibofya kwenye Swahili utaipata kwa lugha ya Kiswahili. Ukibofya kwenye English utapata kwa lugha ya Kiingereza. Huduma za mitandaoni sasa utazipata kupitia e-service kama zinavyoonekana. Kupata mawasiliano ya ofisi za TRA nchi nzima, bofya sehemu iliyoandikwa mawasiliano au contact. Yatafunguka mawasiliano yote ambayo yamewekwa kulingana na idara na mikoa. Ukifungua mkoa mmoja, mfano Arusha, utapata mawasiliano yote ya mkoa wa Arusha, wilaya zake na vituo vya mipakani. Kupata marejeo au references mbalimbali za sheria za kodi, bofya sehemu ya library au resource center au kwa Kiswahili maktaba. Utapata rejea zote za sheria za kodi, machapisho, kanuni za kodi kama inavyoonekana. Kutoa taarifa kuhusu ukiukwaji wa maadili au ukwepaji wa kodi, bofya staff misconduct na tax evasion. Ili kupeleka maoni yako moja kwa moja kwa kamishina mkuu, bofya Sikika App, chagua Google Play Store au App Store. Pakua Sikika App, kisha toa maoni, mapendekezo au ushauri, kisha tuma. Hapo yatapokelewa moja kwa moja na kamishina mkuu. Tovuti mpya ya TRA inakupa urahisi wa upatikanaji wa huduma mbalimbali na kutoa mrejesho. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.